Watoto wake. Huu ni ugonjwa, mtu huwezi kuua watoto wako. Umewazaa mwenyewe, alafu umewalea, alafu unaamua kuwaua. Pamoja na kwamba inaweza ikawa imetokana na sababu fulani, pengine ni hasira nini, lakini huyu mtu tunamtem kama huyu mtu alikuwa mgonjwa wa akili, alikuwa tatizo la afya ya akili. Inaweza ikawa sio historical, lakini pengine imetokana na hatua fulani aliyoifikia akashindwa kuamua mambo na akaweza kuchukua hatua mbaya. Na ndio maana nasema katika masuala haya ya kijamii, unapokuwa umekutwa na jambo kubwa gumu, ni vizuri ukashirikisha jamii inayokuzunguka, ukaweza kuzungumza. Kama una dini yako, ni vizuri ukaenda, kama ni msikitini ukaenda msikitini, kama ni kanisani ukaenda kanisani, au ukashirikisha jamii inayokuzunguka kutaka kupata ushauri na maoni juu ya changamoto unayoipata. Kwa hiyo mtu anapofikia hatua ngumu ya kuchukua maamuzi magumu kama hiyo, ni kwamba hajataka kushare na watu wengine. Pengine angeshare angeweza kuokoa kutokufikia hatua hiyo. Unapofikia hatua ya kuua watoto wako mwenyewe, kwa kweli ni jambo baya, na hata mhusika lazima atajutia sana maisha yake yote. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi kama serikali na sisi kama jeshi la polisi ambao tunahakikisha ulinzi wa watu na mali zao, tunatoa rai kuhakikisha kwamba watu wana interact katika jamii. Tusizungumzie uhalifu kwa maana ya hatua kali tu kuchukuliwa. Nadhani iko haja ya kutoa wenzetu wa taasisi nyingine, viongozi wa dini, watu wa masuala ya maendeleo ya jamii, kujaribu kupita kwenye jamii na kujaribu kusaidia kuona namna gani tunaweza tukashiriki. Na hili lina jamii nzima na watu wote, kuhakikisha kuona kama kuna familia ina changamoto, kushiriki nayo katika kushare zile changamoto, sio kuacha na baadaye inakuja kutokea. Ukienda ukiulizia huko ambako yule mama amechukua hizo hatua, unaweza kukuta watu walikuwa wanaona hatua zinavyoendelea, pengine wanajutia hata wao kama jamii inayozunguka pale kwamba pengine hatukutekeleza jukumu letu, tungeweza kuokoa watoto hawa au tukaokoa huyu mama asifanye jambo kama hilo. Kwa hiyo rai yangu mimi kwa Watanzania ni kwamba tushare, tunapokuwa na changamoto tushare. Tunapokuwa na changamoto tuwaone watu ambao wanaweza kusaidia kutupunguzia mzigo unaobeba hata kufikia kujiua au kuua wenzako.